Jana nilipita pale kwa wifi pale, nilikuwa na safari zangu, nimepitia pale kusalimia, akawa ananipa malalamiko, we nyumbani saizi hukai, yani ni mtu wa pilika tu, mtu wa vijiweni, matumizi nyumbani hutoi. Kweli kakangu?
Yaani dada, sijui nikwambieje. Yaani unajua huyu mwanamke sasa hivi mwenyewe kishaanza kunishinda tabia zake. Yaani amekuwa sio mtu wa kuwa mvumilivu na kutulia. Muda wote anataka mimi niwe nashinda nyumbani. Sasa mimi mtoto wa kiume nikisema nikae nyumbani muda wote, hiyo inakuwa changamoto. Kwa hiyo mimi lazima nitoke nikafanyaje? Nikatafute.
Haya, sawa. Na hiyo hela ya rafiki yako sasa uliomtapeli Mudi.
Da! Kweli binadamu wana fitina sana. Yaani Mudi kunikopesha shilingi 10,000 tu, leo yeye anakuja kukwambia mpaka wewe huko.
Sasa tatizo njia uliotumia sio nzuri ya kuiombea hiyo hela.
Unajua yule Mudi yule mgumu sana. Nikimwambia Mudi mimi na shida asingenikubalia yule. Ndio maana nimetumia mbinu ile pale mradi anisaidie. Ila nikimwambia Mudi mimi naumwa sina nini, asingenipa hela yule.
Sasa sio hivyo kakangu.
Haya mengine sisi tutamalizana wenyewe dada, wewe wala haya ya kuhusu. Tuachie wenyewe, tutapambana, tutamalizana tu wenyewe kwa wenyewe. Lakini swala kusema kwamba wewe sio nini na nini, mimi hivyo vitu bwana hata sivipendi bwana.
Huyo mtoto amerogwa ama?
Oya, mambo vipi?
Fresh kama kawa.
Shwari? Ah, sawa. Sasa mdogo wangu, hivi unajua mambo ya kubetibeti?
Ndio kazi zangu hizo blaza.
Ah.
Eh.
Da. Kwa hiyo pale ile unapatapateje?
Ah, pale.
Mm.
Kwa mfano nacheza hapo Barcelona na Madrid manake.
Mm.
Unachagua moja hapo ikiwa na odi mbili, ukiweka 10,000 unakula 20,000.
Mm. Kwa hiyo ni hivyo tu.
Kwa hiyo ndo hivyo tu blaza.
Ah.
Eh, hamna kingine manake.
Kwa hiyo ningekwambia unibetie unaweza.
Mi fresh blaza, ni wewe tu ni hapo.
Ah.
Eh, hiyo nyama.
Sasa simu yangu.
Wewe kwenye simu kuna hela?
Ah, humu hamna hela.
Sasa nataka kama tuweke hela kwenye akaunti manake tubeti manake.
Ah.
Eh, nataka tuweke hela kwenye akaunti.
Basi. Hii hapa.
Sema kwa kuwa kwenye simu yangu kuna hela humu.
Mm.
Ngoja nirushie kwako manake hapo.
Sawa, haina shida.
Eh.
Bali sasa hivi.
Mbona unatoka?
Tarudi baadaye kidogo.
Si mrudi sasa hivi.
Dakika mbili na mishemishe zangu fulani hivi, kwa hiyo unakuwa niziwahi mara moja.
Kwa hiyo chakula.
Niachie nitakuja nile.
Eh. Yaani narudi sasa hivi tena naondoka. Yaani hata muda kukaa.
Hapo fresh. Shaitumbukiza. Kwa hiyo hapa kuna odi tano manake.
Ah.
Ukiweka 10,000 unakula 52,000.
Mm. Ah.
Eh.
Weka yote.
Weka yote.
Eh.
Baridi. Hapo tayari hapo.
Ah.
Kwa hapo tusubirie timu zote ziishe, tuangalie bahati yetu.
Sawa dogo. Sasa ndajueje kama nimekula?
Hapo.
Mm.
Hapo utaiona message manake Dombeti watakutumia message maana kwenye akaunti yako maana.
Ah.
Utaiona maana.
Basi sawa.
Ndio hivyo tu blaza.
Haya.
Poa poa.
Basi sawa. Mimi ngoja niingie madukani hivi, tutaonana baadaye.
Poa. Fresh.
Poa, haina shida.
Pamoja.
Poa.
Nadhani tumezunguka umeona. Si ndio eh? Kutoka hapo mpaka pale, pale mpaka pale mpaka hapo unakuja hapa. Kwa hiyo kama tulivyokubaliana, mimi ile eneo nauza kwa shilingi 500,000 ndugu yangu. Nadhani hapo umeliona na mashahidi ndio kama hivi wapo, mwenyekiti huyo hapo yupo, cha msingi ni kuandikishana ila kila kitu kiweze kwenda vizuri.
Sawa.
Au kuna cha nyongeza?
Hamna cha nyongeza. Mimi naona kama ulivyosema jambo limeeleweka. Kwa mimi nitafanya mpango, nitakupa hiyo 500,000, lakini mbele ya nini?
Ya ushahidi.
Kwa kuwa kuna mwenyekiti hapa na wajumbe wapo na nini mashahidi wapo hapo. Hamna shida. Kwa kikubwa tu ila mimi hela yangu ipo kwenye simu.
Ah, sasa tufanye kitu kimoja. Kwa sababu unavyoona mwenyewe hapa nahitaji pesa na nahitaji pia na simu pia naitaka. Sasa cha kufanya kama ile hapo kwenye simu. Wewe utanitumia 370,000. Alafu 130,000 niuzie hiyo simu yako.
Hamna shida.
Au sio?
Hamna shida. Tutakavyoenda kumaliza au kila kitu, tutakabidhiana mbele ya ushahidi hiyo.
Ah. Basi haina shida, twende tukawahi maana ndo muda huu.
Basi sasa hamna shida.
Haya, twendeni.
Mme wangu, mbona umekaa kwa huzuni sana vipi?
Da. Wewe acha tu.
Kwa nini?
Unakumbuka ile asubuhi rafiki yangu Mana alivyonigea ile hela?
Eh.
Si nilienda kubetia. Sasa sijui kama ndakula.
Wewe una wasiwasi gani mume wangu? Wenzako wanabeti wanapata mapikipiki na wewe umebeti utapata tu mapikipiki, usio na wasiwasi. Kaa.
Eti uanza mwenyewe umekubaliana shilingi ngapi umeuzwa?
Ule pale ni 500,000.
Ni gharama yote pamoja au kidogo kidogo malipo?
Hiyo ananilipa kwa pamoja.
Muuzaji?
Oya wewe. Oya wewe dogo. Vipi kuku unauza?
Eh, nauza blaza.
Basi njoo mara moja tuangalie.
Mr. Bize.
Na mnunuzi?
Mpota.
Mashahidi?
Saidi.
Na mwingine?
Solo.
Kwa hiyo hapa kuna sahihi ya muuzaji. Aha. Kama hivyo maana yake simu mtapea naije sasa? Kwa sababu haya ni maandishi tu, simu simu, hela simu, si namna gani? Hapo inakaaje?
Simu hapa hapa namkabidhi mbele ya mashahidi na wewe mbele ya mwenyekiti.
Aha.
Eh.
Tuone basi.
Na hii hapa. Kuna mashahidi simeona?
Tumeona.
Tumeona?
Nimeiona.
Basi. Hii hapa imkabidhi. Mbele ya ushahidi hapa.
Mashahidi simeone?
Eh, tumeona.
Mali hii hapa blaza.
Ah. Amkuwa tumuone kwanza.
Huyu hapo.
Shilingi ngapi ulikuwa unasukuma?
Ni kwa sababu yako blaza, ndugu yangu, utaniachia 20,000.
Ah. Sikiza mdogo wangu, yaani mbona 20,000 nyingi sana, alafu huyu kuku mwenyewe unavyomuona Ni mwepesi kabisa huyu. Huyu utakuwa umemtoa kwenye mayai analalia huyu. Sasa sikiliza. Wewe mwanangu sana afu mwanangu wa faida, umeelewa eh? Afu mwenyewe kitambo hicho manake mimi miskeli kama hizo nimeshapitia. Mimi hukuku nakupa shilingi 3,000.
3,000 blaza hapo, ongeza blaza.
Sasa unapozungumza niongeze hapo nikupe ngapi, bakula ngapi?
Mimi mdogo wako nahangaika hivyo hivyo hapo, niongezee hela hapo. Nigee hata 15 hiyo.
Yaani mdogo wangu 15,000 kuku kama huyu umemtoa analalia huyu mwepesi huyu. Sasa sikiliza. Tuache umbambamba. Mimi nakuachia hiyo bakula 10. Ila mwanangu kuku huyu mwepesi sana.
Basi poa.
Tulia wewe. Sasa umesikia? Kama utakuwa nao wengine wengine hao, utakuwa unapitisha pitisha, si unajua mimi napenda sana makongolo ya supu vichwa hivi yani kula kula hivi vichwa hivi mimi naelewa sana.
Basi mimi usihofu blaza. Poa poa.
Basi poa, imeisha hiyo.
Poa basi.
Haya.
Poa.
Hao ndo vijana mtaani hao. Ukisikia kuku katoka kwenye mayai analalia ndo kama huyu kuku mwepesi. Amwekuwa. Yeah.
Ni wapo wale nimekuona ndugu yangu.